Tusonge mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Tunaelekea huko Kenya ambapo rais wa Kenya William Ruto amepata pigo kwenye mpango wake wa kukabiliana na ufisadi baada ya mahakama kuu nchini humo kuahirisha utekelezaji wa agizo lake la kuunda kikosi kazi cha kupambana na ufisadi chini ya ofisi yake hadi kesi hiyo isikilizwe na kutolewa maamuzi. Hayo yanajiri huku wabunge wakimtaka bainishe majina ya mafisadi kwenye mabunge ya taifa na seneti. Shisia Wasilwa na kina cha maelezo hayo.
Jaji Bahati Mwamuye wa kitengo cha katiba na haki za binadamu cha Milimani alitoa amri za muda zinazositisha utekelezaji wa tamko la rais lililounda kikosi kazi cha pamoja cha vita dhidi ya ufisadi. Kusitishwa huko ni pigo la mapema kwa Rais Ruto ambaye mnamo Agosti 18 alikizindua kikosi hicho chenye watu 11 akikitaja kama hatua thabiti ya kuratibu na kuimarisha vita dhidi ya ufisadi kupitia mtazamo wa pamoja wa serikali nzima. Jaji Mwamuye alitoa amri hizo za muda kufuatia ombi la dharura lililowasilishwa na Dr. Magere Gikenyi, J Benjamin, Eliud Matindi na watu wengine wawili waliodai kwamba kikosi hicho kinadhoofisha taasisi huru za kikatiba ambazo tayari zina jukumu la kupambana na ufisadi. Jaji aliamuru kwamba agizo la rais liendelee kusitishwa hadi kesi itakaposikilizwa na kuamuliwa kikamilifu. Aliahidi kukamilisha shauri hilo ifikapo Disemba tarehe 4. Rais Ruto alitetea hatua hiyo akisema inalenga kuhakikisha mbinu za pamoja zenye ufanisi na matokeo dhahiri dhidi ya ufisadi, akionya kuwa ufisadi katika ofisi za serikali ikiwemo bunge umefikia viwango vya kutisha.
There are people who,
Kuna watu wanaovuruga uadilifu wa bunge, wanakusanya pesa kwa jina la bunge.
in the name of parliament.
Kesi hiyo itatajwa na kusikilizwa kwa njia ya mtandaoni mnamo Septemba 9 ili kuthibitisha utekelezaji na kutoa mwelekeo wa usikilizaji wa haraka. Hata hivyo, Wakenya wanadai kuwa Rais Ruto alikiuka mamlaka yake kwa kuunda kikosi hicho, wakisisitiza kuwa kinaweza kudhoofisha ofisi huru zenye jukumu la kikatiba la kuchunguza na kufuatilia ufisadi.
Hizo ni zile inaitwa shere za kisiasa ambazo alijaribu kucheza. Rais hana mamlaka kabisa ya kuwashtaki. Kuna yale mashirika ama kuna zile tume ambazo zimepewa majukumu na za kisheria za kuweza kuwashtaki wale wafisadi.
Na hata umekuwa reti sana. Sasa huwezi ukaambia watu ati wabunge ni wafisadi na wewe mwenyewe ndio unawapea pesa.
Kuundwa kwa kikosi hicho kulifanyika siku moja baada ya Rais Ruto na kiongozi wa chama cha upinzani ODM Raila Odinga kuwaonya wabunge dhidi ya kubadili kamati za bunge kuwa vituo vya ulaji rushwa. Ruto aliwashutumu baadhi ya wabunge kwa kudai mamilioni ya shilingi kama hongo ili kushawishi sheria na michakato ya usimamizi, akionya kuwa wote wanaotoa na kupokea rushwa watakamatwa. Wadadisi wanasema kwa muda mrefu bunge limekuwa likifanya kazi si kama nguzo huru ya serikali bali kama muhuri wa kuidhinisha matakwa ya Ikulu. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.